Kwa mara nyingine tena tumekutana na Linex Sunday Mjeda, moja kati ya wasanii ambao pia kibongo bongo tukasema ni moja kati ya wasanii ambao pia mwenye icon kubwa sana. By the way, leo tuna Linex. Linex mara nyingi sana huwa hatumpati bwana, imekuwa kama zari. Mzee wangu inakuwaje?
Nashukuru Mungu niko good.
Unyama.
Yeah, naona mnanipigia huku na huku leo.
Eh bwana, so unajua wewe adimu
Mmenipania.
Tumekupania sana.
Unajua Linex umekuwa adimu, ndio maana tumesema bana haiwezekani. Linex inabidi tuishi naye kabisa kwa staili hii. Shwari lakini
Shwari, lazima niwe adimu kwa sababu mi kinachosababisha mi nakutana na mic yako ya Carrymastory, nakutana na Bongo na mic ya Bongo 5 ni only music. Muziki tu.
Yeah.
Yeah, siwezi kukutana na wewe kwa sababu ya kitu kingine chochote. Umenielewa? Labda mimi ni msemaji wa mtu fulani au wa timu fulani, umenielewa? Au unatembea na nani, umenielewa? Kwa hiyo obvious, yani mic yako itakutana na mimi nikiwa when I have something and I can talk about.
bwana manager labda akakushauri bwana Linex inabidi uwe kama Baba Levo, pige pige kelele nyingi sana kwenye Instagram kule na nini, mambo yaende, ngoma ziende.
Hapana, hatujawahi kudiscuss hiyo.
Hivi kwanza Linex, before hujajibu hilo. Mimi nishe kupiga story na Baba Levo, akaniambia wakati anatoka Kigoma na kuja Dar, alifika kwa Linex. Akawa anakaa na nani? Na Linex. Hii story unajua ndugu yangu? Nakupa hiyo. Akawa anakaa na Linex, mapambano ya mziki na nini, akatoboa, akaanza mishe na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sometime anakushukuru yani.
Yeah.
Singekuwa ndugu yangu Linex. Singekuwa, unajua zile. Na sasa hivi Baba Levo ulikuwa unampokea zamani, ilikuwa ni msanii.
Yeah.
Msanii kabisa na alikuwa na target kubwa, malengo makubwa. Sasa hivi Baba Levo ni mtangazaji, lakini pia ni msemaji, lakini pia ni chawa.
Yeah. Uh-huh.
Kwa hiyo vyote ni vyo vyake.
Hello.
Si unanielewa?
Eti hello.
Ana vitu vingi kumbe, ila mimi simfuatilii.
Ana vitu vingi Baba Levo. Yeah.
Yeah, mimi simfuatilii.
Okay.
Ila ambacho tu watu hawajui kuhusiana na Baba Levo.
So
Unajua mimi namjua sana Baba Levo. Na nikisema na namkataa kabisa kabisa sio kweli. Isipokuwa kwa mimi ili niweze kuishi na Baba Levo tuendelee kuheshimiana, lazima tuwe na distance.
okay.
Otherwise tukiwa karibu mimi na Baba Levo tutagombana kila dakika.
Kwa nini?
Kwa mimi na Baba Levo inabidi, kwa sababu tunajuana sana.
Yeah, okay.
Yeah, unajua kujuana sana pia ni tatizo.
Yeah.
Kwa hiyo ili mimi na Baba Levo tuendelee kuwa ndugu na hata kesho tuzikane na nini, umeelewa, tusiwe na tofauti yoyote, inabidi kuwa kuna distance kidogo, tukutane mara moja moja, umeelewa.
Okay.
Kuna kitu watu hawajui kuhusiana na Baba Levo. Unajua Baba Levo pamoja anajitoa akili vile, Baba Levo unajua ni maniga fulani very smart kichwani.
Yeah.
Ana akili.
Yeah.
Yeah. Anajitoa tu ufahamu labda kwa maslahi yake binafsi na vitu kama hivyo. Lakini humu yule mwamba ana akili. Ni mtu fulani ukimkuta siku amemka vizuri, mkatulia, mna discuss kitu kuhusiana na maisha. He has something big kabisa. Watu hawamjui hiyo side nyingine.
Ameonyesha hii mpya.
Naam.
Ameonyesha side mpya.
Yeah, ni ana side nyingine na hiyo side ni sisi kwenye swala la kuchekesha kufanyaje? Ni sisi tuliona ana comedy fulani ambayo sio ya kuigiza, sio ya nini, sio ya nini. Yeah.
Ya uongea.
Lakini mimi ambacho kisababisha Baba Levo imani yangu kwake ilikuwa kwenye music kwa sababu ana talent kweli kweli.
Yeah.
Yeah. Mimi nadhani Baba Levo ndo mtu wa kwanza Tanzania kwanza kuimba, akaanangania style ya kuimba manyimbo fulani vya mbio mbio na nini na nini kwenye kipindi ambacho watu hawafanyi.
Okay.
Umeelewa? Yeah. Kwenye kipaji ni mchizi na kipaji kabisa.
Okay.
Yeah. Sema baadaye sasa tulikuwa tunakaa na kina Touch na nani, mwana akawa anachekesha watu kwenye story tu kawaida. Mpaka watu wakafikia point wakaanza kumpigia Millard kwa Millard, bwana, kwa nini usifanye usimpe segment Baba Levo kwenye nini? Kwenye Amplify. Na akapewa segment nakumbuka.
Yeah.
Yeah.
Yeah, I remember.
Akapewa segment kwenye Amplify kama sikumbuki. Sasa sijajua ilikuwaje.
Sometimes kwenye interview huo jinsi ambavyo anavyozungumza huo unahisi kwamba da bana mshikaji kama mbona anapitiliza hivi hapa nafeli.
Yeah, huwa nachukia kibinadamu, unanielewa? Mimi ni mwanadamu. Kuna saa labda akizungumzia kitu ambacho sijapenda, kwa sababu mara nyingi huwa yani mimi sipendagi mtu azungumzie maisha yangu ile person.
Yeah.
Umeelewa? That's why unaona kama hivi ninavyoongea kuhusiana naye. Naongea vitu fulani ambavyo yes, kwenye kipaji chake, talent na ni mtu wa design gani?
Kwenye kipaji na talent na nini, sio personal. Yeah.
Umeelewa? Ni mtu poa ninavyokuambia, sikwambii kwa sababu namuogopa au ni nini nini. Au kuna kitu nataka kwake. Mimi sina shida na kitu chochote kwa sababu Baba Levo kukaa miezi 6 hatujaonana wala mimi sijui yuko wapi. Kwa mfano hapa toka mimi nimeumia sijawahi kukutana na Baba Levo wala hajawahi kunipigia simu hata kunipa pole. Umeelewa? Kwa hiyo ni vitu vya kawaida.
Na alikuwa anajua.
Sijui kama najua, labda yuko busy sana hajui hata. Umeelewa? Kwa hiyo ni mambo ya kawaida. Isipokuwa ambacho mimi tu kinasababishaga sometimes hata nikiuliza maswali kuhusiana na Baba Levo nasema mimi sitaki kumzungumzia. Ni kwa sababu na kwa sitaki kuwa na, yani sitaki ili kwa sababu nikishamzungumzia natengeneza mazingira kesho kutana naye tena utamuuliza kuhusiana na mimi atabaki kitanikwaza.
Okay.
Sasa ili asinikwaze nisimkwaze, na ndio maana nakuwa sitaki kumzungumzia.
Okay.
Yes.
Hapa Linex, I know unafanya mziki mzuri na you deserve kuwa na heshima sana kwenye mziki wa Bongo Flava.
Kwa kuna mchongo wa tuzo hivi karibuni, I think uliona, lakini pia kwenye pale kwenye tuzo sikukuona hata kuangalia kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Labda
Nilialikwa na niliappreciate kwa kualikwa, lakini sikubarikiwa kwenda kwa sababu nilikuwa bado afya yangu haijakaa sawa. Nadhani unaona hata ninapotembea.
Ulikuwa nominated kwenye category yote?
Hapana, sikuwa.
Ukupeleka jina?
Hapana, sikufanya hivyo.
Ukupeleka jina?
Sikufanya kitu chochote kwa sababu unajua, tuombe tu Mungu sasa hizi tuzo kwa sababu zina government pale katikati. Umeelewa? Means kwamba kama kuna mistakes zilifanyika kwenye tuzo ambazo zimepita hazitafanyika tena. Kwa sababu tuzo nikwambie kitu. Babu, ukiwa una deserve kupata tuzo afu usipopata inakukata. Hata muziki wenyewe wasanii kibao mimi nawajua hapa Bongo. Matuzo tuzo ya baada ya kukosa kosa. Kukosa kosa wakati wakiwa deserve kupata. Ili wakata sana watu wakawa wanashindwa hata kurekodi muziki mzuri, watu wakasahau password zao, including me. Mimi nimeshawahi kukosa tuzo kwenye wakati ambao na deserve tuzo. Umeelewa? Kwa hiyo ambacho tunaomba wasimamizi ambao wamepewa nini mamlaka au wamepewa dhamana ya kusimamia hizi tuzo, wahakikishe mtu anapokuwa na deserve kupata tuzo, basi yule mtu ana deserve kupata tuzo awe apate ile tuzo ya kusiwe na chenga yoyote, labda kujuana au mambo ya mazungumzo backstage na vitu kama hivyo. Wakifanya hivyo, sanaa itaenda mbele sana, kwa sababu kila mtu atakuwa proud na tuzo na kila mtu atapiga kazi kwa kumake sure kwamba anapata tuzo, kwa sababu hakuna kitu kizuri ambacho kinakufanya mtu uone, oya, jasho langu ili hapa hatimaye nimelipata kama award.
Okay. Sawa. Okay, sawa. Asante Linex kwa kuzungumzia swala la tuzo vizuri, positively, kwa sababu tuna watu wengine watazungumza kwa negative, bwana wabadilisha na nini.
Yes. Yeah. Yeah.
Positively kabisa. Asante na hongera pia. Lakini kitu kingine pia mimi nataka kuzungumzie mwenendo wa mziki wa Bongo Flava kwa sasa hivi, kwa hii karne na hii generation ya sasa hivi.
Yeah.
Ingawa pia kuna swala la swala la mirabaha linastahili kila msanii. Nyimbo za Linex zinapigwa kila kukicha sehemu mbalimbali.
Yeah. Yeah. Yes.
Tunataka tufahamu vipi umepata kifuta jasho kidogo cha mirabaha, na kama bado je, kwa nini labda nyimbo zako hazipigwi au ni vipi?
Mirabaha mimi kiukweli nimepata. Japo sidhani kama ni yani ndio kiasi ambacho nilikuwa nastahili kupata, ila sitaki kulaumu, nachotakiwa ni kuendelea kufanya nguvu, kwa sababu najua ndio mwanzo, ni jambo ambalo ni geni limekuja kwenye sanaa yetu. Kwa ni sisi sasa tuweke pia nguvu kwenye sanaa zetu, ili sasa baadaye tuwe na kitu cha kuweza kuzungumzia. Ukiona kwamba mbona mimi nazunguka redioni kwenye TV kinoma noma, nimeweka matambara mapya yamefanya vizuri na nini na nini na nini, ambao yani ilikuwa hayakwepeki kwenye redio wala hayakwepeki kwenye TV, au kama nimekuja kupewa mraba au yani watu wa complain wakiwa wana evidence. Usicomplain ukiwa hauna evidence, kwa sababu unakuwa labda hauna wimbo mpya, labda unategemea hizo ngoma ziko napigwa pigwa siku moja moja hizo TBT siku ya Alhamisi, umeelewa, afu utegemee upate mraba ambao ni mkubwa, haiwezekani. Kwa watu waweke effort kwenye sanaa zao, wawe na evidence kwamba nyimbo zao zinazunguka sana kwenye TV na kwenye redio, ili wakicomplain wa complain wakiwa wana evidence na wana ushahidi wa wanachokicomplainia, na sio watu wa complain kwa sababu ya vitu vya wakati uliopita.
Evidence, yes. Okay. Okay.
Wa complain watu kwa vitu vya wakati ambao upo, wakiwa na uhakika kwamba nyimbo zao zinazunguka kwenye radio vya kutosha na kwenye TV vya kutosha.
Sawa.
That's it.
Hujazungumzia sasa mkuaji wa mziki, maendeleo ya mziki wa Bongo Flava sasa hivi kwenye generation.
Okay. Generation mpya inafanya poa. Yes, inafanya poa. Inafanya vizuri kwa kweli, na napenda kuna baadhi ya ngoma nikisikiliza napenda. Na mimi napenda, unajua mimi sisikilizi tu wimbo mpaka uwe una hit. Kuna wasanii ambao bado hawajapata nafasi, lakini mimi nakuwa 100% kabisa najua huyu time yake tu bado. Yeah. Wanachangamsha game pia, tunakutana nao kwenye top 20 na umeelewa, na tunakutana nao wanatubishia, wanakaa namba moja, umeelewa? Yani hivyo. Kwa hiyo it's good yani, na ndio game inavyotakiwa.
Yeah.
Kama hivi sasa nimeona tuna mix vitu, tunafanya kazi na new generation sometimes, which is good, na ndio kitu kinachotakiwa kwa ajili ya kuendelea kupush muziki na kuendelea kupata toni mbili tofauti za nyakati tofauti, era tofauti.
Yeah. Okay. Okay, sawa. Pia kwa kuanzia 2020 mpaka sasa hivi 2022 limekuja system mpya ya EPs, albums na mini tape na vitu gani kwenye biashara, kwa sababu ukienda digital mtonyo unakuwa unaingia.
Yeah. Yeah. Yeah, yeah. Yeah.
Sasa tuzungumzie kwa Linex.
Yes, yes.
Kwake imekaaje na ana mpango gani na imekaaje kwake yeye mambo ya EPs, album?
Yeah. Mwaka jana nilitoa ngoma, nilitoa kitu inaitwa Tatu za Mjeda before sijaumia.
I remember.
Yes, Tatu za Mjeda nilitaka nifanye idea tofauti. Kwa sababu kila mtu alikuwa anasema anataka kutoa EP. Kuna mtu mwingine hata ukimwambia kirefu cha EP alikuwa hajui, lakini anataka kutoa EP.
Yeah.
Yeah. Unanielewa sijui ninachokwambia. Kwa Kuna mtu alikuwa hajui maana ya EP. EP ni mabaki, ni masalia ambayo yamebakia kwenye album. Sasa wewe kama hauna album ambayo iko tayari, una ratiba ya kuitoa, huwezi kuniambia una EP. EP ni masalia, ni nyimbo ambazo mmeziacha kwenye album.
Okay, hiyo ni tafasiri kimziki sasa.
Yes, kimziki. EP ni masalia ya ngoma ambazo zimebakia kwenye album ambayo tayari mmeshaandaa. Labda album ulipiga ngoma 30, mkakubali album yenu mweke ngoma 25. Katika kuchoose ngoma 25 zikapatikana za album, zikawekwa pembeni.
Tano, yes.
Alafu hizi tano ukiweka ndio tunaita EP, extended playlist. Umeelewa? Ndio unatakiwa uweke, unaweka zile tano kama EP. Sasa unaniambia wewe una EP, unatoa EP wakati unaanza kurekodi, unaanza kuirekodi EP. Yeah, unairekodi EP. EP hairekodiwi, hairekodiwi, unarekodi kwanza album. Basi ukishapata ngoma zako za kwenye album, masalia ya ngoma zinazobakia, ndio unasema natoa hizi kama EP, then I will come back with album. That's it. Kwa hiyo ndio maana nikatofautisha kwamba sitaki kutoa EP kwa sababu kila mtu anatoa EP, mwingine hata hajui kama EP maana yake ni nini wala kirefu cha EP ni nini. Kwa hiyo nikajitofautisha na watu wengine, nikatafuta. That's why lazima ni kuwe mtu adimu, lakini kama na mimi ningekuwa labda kila ninayetembea naye lazima nije nichukue, bwana nilete mic yako hapa nikwambie mimi sasa hivi natembea na nani. Umeelewa? Ningekuwa mtu wa hivyo, mbona kila siku kuna story zangu ungekuwa unapandisha pale Carrymastory au mnaweka kwenye Bongo 5. Yeah.
Hivi huwa zinakukata zile ukiona washikaji zako wa karibu, maybe labda mlikuwa mnafanya nao mziki kitambo na mmepotezana hapa katikati, unamuona kwenye ma interview, kwenye mitandao ya kijamii anaropoka ropoka, inakukata kiasi gani hizo Linex?
Haiwezi kunikata kwa sababu mimi nimechagua kumwacha kila mtu aishi venye amechagua au jinsi anavyotaka kuishi. Kwa sababu this is life. Na kuna mtu alishakuniambia hivi, maisha ni jinsi unavyojipanga, ujenge nyumba au uishi kwenye nyumba za kupanga au vipi bwana? Yeah, ndio maana kuna mtu anaweza kuwa ana kipato cha chini zaidi, yani kidogo tu, labda yeye anaweza kuwa anapata labda 500,000 tu kwa mwezi. Alafu wewe unaingiza hata milioni 3 4. Unaendelea kuishi kwenye kupanga, yule mwamba anajichanga mpaka anapata kijengo chake mwenyewe, anaanza kukaa kwenye nyumba yake, wewe unaendelea kupanga. Yeah, kwa hiyo saa nyingine ipo haja ya kumwacha mtu aishi anavyotaka yeye kuishi na asikukwaze.
Okay.
Yeah. Lakini sasa ili asikukwaze kabisa, hata yule mtu ambaye unaona kuna vitu unafanya ambavyo labda wewe haupendezwi navyo, unakaa pia mbali naye pia. Ili usimkwaze yeye wala yeye asikukwaze. Yeah, kwa hiyo kila mtu inabidi aishi kwa jinsi alivyochagua.
Sawa,
Kama inamlipa. Yeah.
Yes, for sure.
sawa, nilivyoona kete ya mwisho nikawa nimehisi kama kuna vitu fulani ambavyo pia Linex labda kutokana na hizi moment za mastaa, unajua makiki yanaenda sana viral kuliko ngoma. Na ndio akasema Linex amekata tamaa na mziki, ndio maana akasema bana yeye hii kete yangu ya mwisho, nyie pambaneni na yenu, mimi nitafanya michongo mingine.
Mimi namshukuru Mungu kwamba cha kwanza kabisa katika vitu sitakuja ku give up kwenye maisha yangu ni music. Hakuna kitu imeshawahi kunipa matumaini ya kuishi au ya kuwa na maisha mazuri, kubadilisha kuanzia maisha yangu binafsi mpaka family kama music. Kwa hiyo yani mziki niseme ni tuseme ni 100% yani full of joy yani yangu mimi yani 100% kiasi kwamba yani niseme nitaanza family, kupenda family, yani kitakachofuata mziki ndio yatakuja labda mapenzi labda au love kwa washikaji zangu na nini na vitu kama hivyo.
Ndio maisha yako.
Yeah. Kwa hiyo mziki ni kila kitu, ni kitu ambacho I will never quit kwa sababu mimi na sauti ambayo naweza nikafanya mziki hata nikiwa na miaka 60 70 kama kina Mtukuzi tu wanavyofanya, walivyofariki wamefanya kina Mtukuzi bado wana nguvu na miaka 70 karibia mzee. Alikuwa anafanya bado na bado watu wanapenda kwa sababu alikuwa na he has a beautiful voice. Umeelewa? Akaa kwenye stage sauti yake ikitoka ni kama ile ya studio. Kuna watu kama kina Louis Armstrong wale mpaka leo mzee ana miaka kama 75 78, lakini anapiga mashow classic ile na akishika tu mic kaza what a wonderful world, watu wote kijiji chote kinaamka. Umeelewa? Alafu na hazina ya muziki mzuri ambao utakuja kufa. Kwa hiyo yani mimi nipo sana kwenye hii game bro.
Okay.
Yeah.
Mi naomba nizungumzie kuhusiana na Kete ya Mwisho. Of course, before ya Kete ya Mwisho, wiki mbili nyuma ilikuwa Bibi Mama ambao uko na Baraka the Prince, right?
Yeah. Yes, yeah.
Na baada ya wiki mbili sasa mbele yake ikaja Kete ya Mwisho.
Yeah.
Kwa hapo kibiashara kwako imekaaje? Na kwa nini zilikuwa na interval ndogo sana? Labda kuna kitu ambacho kilikuwa umekipanga kuifanya au ilikuwaje?
Ni kwa sababu cha kwanza game imekuwa ni watu wanataka kuona tu nguvu, effort yako.
Yep.
Yeah, mahangaiko yako, mapambano yako. Hamna kitu kingine chochote. Kwa sababu Hakuna utakachomdanganya mshabiki. Mshabiki mimi ananijua karibia wa 12 ameanza kunishabikia. Leo hii mimi nianze kumtengenezea story ya kumdanganya ili aweze kunipenda mimi kweli, wakati alinichagua kwa sababu ya mziki tu. Nianze kumtengenezea vitu ndio ili anipende, sio kweli.
Yeah, haiwezekani.
Kwa mimi ni kama nimepoteza flash sasa hivi. Yaani anytime nikilala nikiamka ukiona nimeweka kitu naweka.
Kina
Hapa nilipo wenyewe katikati ya mwezi wa 5 mimi kuna jambo naweka mimi na Pallaso audio na video.
Okay.
Kwa hiyo sina cha kupoteza kwa sababu nyimbo ninazo na mimi ni mtu ambaye nina uwezo kupata wimbo mzuri muda wowote. Hata ukiniamsha kwenye usingizi na uwezo wa kupata. That's why na ngoma kibao asilimia kubwa nimeandikia studio baadhi na ni ngoma kubwa.
Okay.
Kwa hiyo na energy ya kwenda kuandikia studio na kuimba hapo hapo.
Okay.
Ya, kwa hiyo nipo sana kwenye mchezo.
Okay, sawa. Kuna kipindi mimi nilikuwa napiga story na washikaji. The way watu wanavyopewa airtime kwenye media zetu hizi ambazo ndo tunafanya kazi interview na wewe pia. Baadhi ya watu wana karibu kama wanashutumu fulani, afu kuna wengine kama wana support ni kwamba bwana, kama mtu kaamua kufanyia wapewe muda, lakini mwingine anasema kuna vitu vya maana vya kufanya, kwa mfano wasanii na vitu kama kupewa interviews. Mimi nataka kujua kwa upande wa Linex ukoje. Kuna hapa katikati wimbi kama mwaka mmoja miaka miwili, wimbi kubwa sana limetokea kwa watu kupewa airtime ambao hawana identity za kuwatambulisha wao.
Yani hawana kitu cha kusababisha.
Yes, yeah, wapewa hiyo airtime. Yaani ni hivyo tu, mtu anasema tu mimi ni msemaji wa mtu fulani, lakini ana airtime kuliko Linex ambayo tunajua identity yake ni nani?
Yeah. Ni mwanamuziki.
Ni msanii. Lakini mtu ambaye labda identity yake hata haifahamiki, airtime anaipata kubwa sana. Kwa sababu Linex ni msanii, kipindi wakati nyinyi mnapewa airtime na radios na hizi online na blog na nini, na kipindi ambacho sasa hivi hampewi airtime kama zamani, upo kwenye muda wote.
Yeah.
Nataka kujua wewe unaizungumziaje hii, kama huyu jamaa wangu ambaye alikuwa ananiambia. Mimi pia mtu wa media, that's why nimeuliza.
Yeah.
Kuwa mkweli na yeah.
Entertainment. Entertainment na vitu vingi sana.
Yes.
Unaweza kuamini, huwezi kuamini, unaweza kukuta kuna watu wanapenda hizo maudwanzi ambazo zinaendelea. Unaelewa sijui eh? Hizo vitu kep kep, yani kuna watu labda wana enjoy, zinawa entertain, umeelewa? Lakini sasa hivyo vitu huwa havina maisha.
Yeah.
Yes. Vitu yani kitu chochote ambacho ni kep huwa hakiwezi kuwa na maisha. Yani obvious kita danki danki, afu kesho utaona pap kimepita, kisababisha kweli watu wakaenjoy, lakini kikapita, watu wanarudi tena kwenye vile vitu ambavyo ni real.
Yeah. Kwenye levels. Yeah, okay.
Umeelewa? Yes, kwamba this is real.
Okay.
Kwa kile kitu kinaendelea kuishi.
Yeah.
Kwa hiyo hata respect ambayo nitapewa mimi labda ambaye leo haujanizungumzia labda kwenye media, umekaa labda na huyo mtu Cape labda ndo unazungumza naye kila muda, unatamani watu Cape ni watu ambao kama hivyo ambao hana kitu chochote cha kusababisha wewe umpe interview, lakini unajikuta wewe umefanya naye interview kwa sababu kunayo labda udwanzi fulani amefanya au alijulikana kwa labda kuna picha aliposti alikuwa yuko uchi, ikasababisha watu wakamjua, hey, huyu ni fulani ndo yule alikuwa yuko uchi yule.
Mtu kepu ni mtu gani? Yeah.
Umeona, baadaye anakuja kuwa naye ni mtu maarufu mji huu. Umeelewa sijui ninachokwambia? Unajikuta ndugu yangu umefanya naye interview. Umeelewa? Na baadaye anakuja sasa, anakuja na jimix, unakuta naye anaweza ka hang out labda na baadhi ya watu ambao wewe unaweza kwa interview, kwa hiyo unamkuta nao wale watu. Kwa hiyo ukimaliza kumhoji yule mtu ambaye ana deserve interview, unajikuta umempa na yeye interview na kuna kitu utapata kwake.
Okay.
Umeelewa sijui ninachokwambia?
Yeah,
Yeah, kwa hiyo nafikiri ni watu ambao kwenye game, kwenye game yoyote nafikiri ni wanachangamshaga by the way.
wapo.
Acha wawepo tu.
Wapo.
Ila kwa sababu end of the day wanakuwa ni kama wachekeshaji.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo hata respect ambayo mimi nitapata mimi na mchekesha na wewe mtu ambaye nakumhoji kwa sababu ni mtu alijulikana kwa kitu cha kipumbavu, hatuwezi kuwa na respect sawa.
Yes.
Alikuwa anazungumza kwamba kuna baadhi ya wasanii kibongobongo huwa wanaogopa kutoa nyimbo zao pale ambapo pia Ali ametoa ngoma, pale ambapo Diamond katoa ngoma, pale ambapo Marioo ama Jux ama Harmonize katoa ngoma, kwamba bana, ngoma yangu mimi nikiachia kwa sababu fulani ametoa, mimi hii kwako tunawekaje vipi clear?
Ndio maana nimeshangaa kwa sababu sijawahi kufanya. Kwa sababu mimi kwanza ambacho nashukuru Mungu, mimi sijawahi kutoa wimbo leo kaiti leo leo. Mimi nyimbo zangu huwa zinaitwa taratibu. Na ndio maana unakuta inabaki. Kwa hiyo sijawahi, mimi nakumbuka bwana nilikuwa na kamera na kamera moja mbili, kamera moja mimi na mbili. Umeelewa? Nimeshapiga hizo matukio mara kibao. Kwa hiyo nikisema kwamba eti mimi nisikilizie eti kwa sababu kuna mtu fulani eti ametoa wimbo eti mimi ndo nisitoe. Mimi sinaga hiyo time. So, sijawahi kuwaza kitu kama hicho.
Yeah.
Kwa sababu mimi na toni yangu na kitu changu binafsi ambacho hakuna mtu mwingine anacho. Mimi siwezi kuwa yule wala huyu yule hawezi kuwa mimi wala mimi siwezi kuwa yule.
Okay.
Sasa kama hatuwezi kufanana kwenye sanaa zetu, kwenye uandishi wetu, uimbaji wetu, kwa nini niogope kutoa wimbo wangu?
Kwa hiyo okay.
Sawa.
Mimi sijai kuwaza vitu vya hivyo.
Okay, sawa, kwa sababu ya time na nini labda tunaweza tukawa tuko mwishoni kumalizia Linex.
Yes, yeah.
Mimi nataka kufahamu kuhusiana na project yako wewe na Zitto mheshimiwa mbele kwa mbunge.
Yeah. Yeah.
Ilikuwa ni project nzuri sana kwa sababu katika kila ngoma, baadhi ya ngoma, sio kila ngoma, tulikuwa tunamuona mheshimiwa akiongea baadhi ya maneno.
Yeah. Yeah.
Ilikuwa inawavuta watu wengi sana, hata watu ambao ni corporate wanataka kumsikia Zitto anaongea nini, alafu Linex anakuja anamaliza ngoma kwamba ile okay, maneno yake nayakumbuka sana mimi kwa sababu nafuatilia sana.
Yeah. Yeah. Yeah.
So mimi nataka kufahamu ile mwendelezo wake ni upi, na mlifanya kwa sababu ya ngoma kadhaa moja na vitu kama hiyo, au ni nini ambacho mlikuwa mnapanga?
Yeah. Ile ilikuwa ni brothers love tu, ilikuwa ni love tu ya brother. Nakumbuka hata ile Mwaka Ubaya pia ina mashairi yake ule wimbo.
Yes. Yeah.
Yeah, una baadhi ya mashairi tuliandika pamoja. Yeah. Kwa hiyo nafikiri alivutiwa na ule wimbo tu na ndio maana akasema hii kuna maneno inabidi niongee mwisho. Sidhani. Labda siku akijisikia kuna ni hiyo ni brother ambaye mimi muda wote nikimhitaji nampata.
Hujamtafuta?
Yaani ni kama wewe useme unanitafuta mimi utanikosa vipi bwana?
Okay. Huwezi. Kwa sasa wewe unaionaje kwa sababu ni project ambayo imekaa vizuri? Watu wamependa.
Haikuwa project by the way, it was just a yani brothers love bas.
No, okay.
Yeah, haikuwa kwamba ni project kwamba ni kitu tumepanga tufanye na nini.
Uwazi sasa kuitengenezea.
Hapana, si wazi kwa sababu bali sikubali bado kuingiza siasa kwenye muziki wangu.
Okay, sawa.
Kwa sababu ukisema kuingiza Zitto kwenye mchongo wako ni umeingiza siasa kwenye jambo lako.
Hapo hapo kwenye mchongo wa Lega Tugite.
Kwa hiyo yeah.
Yeah, ni moja kati ya project ambayo pia ilikuwa ni kubwa sana kipindi kile.
Hapo ndo tunamaliza interview sasa. Kwa lini?
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.